Makarina.
Leo hii nimekuja kwa sababu ya watu wetu wa kutoka mlima. Mimi ni Mkenya na ndio nakaa na Wakenya. Siku ile utapata Gachagua, utapata na Mjaluo, huwezi mpata na Mtaita, huwezi mpata na Msomali. Ukimpata na wao labda anawatusi. Lakini mimi leo hii niko na rafiki ndio nifunze hao watu wanadanganywa na hii gari inaitwa ndio former ndio. Hata hafai yaitwa sijui nini nini. Gachagua ni former ndio, tunakukumbuka na Molo. Hiyo ingine hatujui. Uliomba kura ya MP one term, ukaangukia kiti ya wenyewe, ukatolewa juu capacity ya kubeba hiyo kiti. Wewe ni mlemavu wa akili, haungeibeba. Nataka kuambia Gachagua, ulikuja hapa ukadanganya watu, ma TV zote zilishinda kwako. Ati unakuja kutangaza chama, kutoka unatoka ukiongea Kikuyu. We ni mzee, kwani kichwa yako imeharibika? Nataka kuambia watu wa media na Wakenya wale wanajibu Gachagua, hurumieni huyu former ndio. Former ndio ako na stress, ako na mambo angeamini. Sasa Gachagua anatoka hata kuitwa mkubwa haitwi. Anapatana na mlemavu Makarina anamuita ndio. Anaenda huko kwa kijiji anaulizwa ni nini ulipigania na Ruto. Sasa anapatana na mtu ambaye hana akili. Huyu nani, huyu aliangukia kiti juu gavana ameaga. Mutahi, kama wewe si gavana aliye tulipoteza gavana, haungewahi kuwa gavana.
Kwa serikali kuna kitu inaitwa oath of secrecy. Ukiwa ndani ya serikali
Wacha waambiwe na mlemavu wa kutoka Marsabit.
unaficha siri ya serikali, uwe nje uwe ndani. Tafadhali oath of secrecy isikuje kukufunga siku moja. Wachana na serikali. Ukiwachana na bibi ama bwana, usemangi shida ya hiyo mtu, unawachana naye kwa amani. Oath of secrecy ya ofisi ya serikali wachana naye. Mambo ya Wasomali na wengine, tafadhali, hata unaharibia wenzako Mount Kenya. Mount Kenya hata Meru iko ndani, Embu iko ndani, Isiolo iko ndani, kila mahali.
Yes. Isiolo iko ndani.
Tuheshimu president na tuendeleze Kenya vilivyo inatakikana, na mambo ya parliament inasonga kuwa parliament, na mambo ya Kenya inasongeshwa na William Samoei Ruto kwa heshima na decorum tunataka kutoka kwako.
Sisi yule mtu tunatambua ni President Ruto. Kindiki tunamtambua kama mtoto wetu, kama deputy president ambaye ako na capacity, ako na uwezo ya kusimamia Wakenya na uko na integrity, uko naye na nyinyi na Gachagua. Gachagua, kama kweli ungekuwa wewe uko na haja na serikali haifanyi kazi, enda utoe kesi kotini ndio tujue wewe upendi hii serikali, lakini unapigania kotini ndio uweze kurudi kwa serikali. Na nataka kuambia watu wa mlima, yule mtu mnafuata ana mbele wala nyuma, hata hiyo chama ana. Alisema by January mtakuwa na chama, hamuna. Akasema mwezi wa tatu atailaunch kubwa wapi, lakini ile njia anaelezea naye ni Kikuyu. Kwa hivyo hakuna chama hapo, waste of time, waste of resources. Na wacha niambie watu hapa mlima, Wakenya wanawaangalia sana. Hakuna mahali popote president amesimama aambie wale Wakenya wengine wachukie mlima. Huyu huyu ndiye anawachukia huyu. Kuna kuwa na mtu kumbavu aje former ndio. Siku ile mnaenda kuapishwa ndio siku unatusi yule president anawaachia Kenya. Useless man. Siku ile ulitusi Uhuru, ukatusi Mama Ngina, ndio siku ulimaliza hapa mlima. Kuisha, mimi sina mengi ya kusema, nikwambie Mutahi Kahiga, Mutahi anaitwa Mutahi nani huyu gavana? Na huyu gavana, huyu anajua, mnajua huyu.
Wanyeri,
Wewe wachana na sisi.
kwa majina naitwa Center Stage Hafid Malim Ibrahim kutoka Northeastern Kenya. Tuko na mzee Makarina. Mount Kenya imekuwa Kenya tangu utotoni, na presidents watatu wametoka kule, na tuko na heshima na hao. Kila asubuhi Rigathi Gachagua akiamuka anasema Wasomali wamekuwa hivi, wamechukua hii, wamechukua hiyo. Wasomali pia ni Wakenya. Na hii chama yako unasema unatangaza mwaka ikiisha ama mwaka ijayo, Mount Kenya ijakuwa chama. Mount Kenya ni Kenya, na Kenya iko na president. Na kama biashara imeharibika, kwa heshima ni vizuri unyamaze na utulie, na heshima zako izidi Kukua kuliko kuharibia wengine pia. Sasa tuko kwa